Siku zote mapenzi yakiwa mapya bwana, mambo yanakuwa ni mengi sana. Basi nikufahamishe kubwa kuliko eti naye Alikiba anasema kwamba ni heri kabisa kwa sasa hivi akawekeza muda mwingi kwa mpenzi wake Babi Sherry bwana. Huyu ni moja ya mwanamitindo, lakini pia ni moja ya mfanyabiashara mkubwa sana na anamiliki bwana restaurant yake, lakini pia ni moja ya mfanyabiashara ambaye anamiliki maduka yake pale Kinondoni. Na nikufahamishe kwamba tayari Alikiba ameshafanya uwekezaji kuweza kumnunulia gari mrembo huyo. Bwana, noma sana, usichukulie poa. Yani kufikia hatua ambayo nafikiri Alikiba ameweza kuifanya sio jambo dogo sana. Yani penzi halina hata mwezi, basi naambiwa Alikiba tayari bwana ameshafanya maamuzi ya kuweza kumnunulia mrembo huyo Babi Sherry bwana gari. Na kwa upande fulani hivi kidogo akasema kwamba Alikiba King Kiba ni kama ameweza kunasa kwa mrembo huyo, kwa sababu sio rahisi tunavyozidi kumfahamu Alikiba na tunavyomjua sana Alikiba kiundani sana kwamba ni moja ya mtu fulani hivi ambaye anajisikia sana sasa katika swala zima la mahusiano, na huenda ikawa ni kama hasira baada tu ya kuweza kuachana na mke wake Amina kutoka 254 yani 001 Kenya. Lakini mrembo huyu bwana Babi Sherry ameweza kuzungumza sana baada ya kuonekana kwamba ni moja ya mrembo ambaye kwa sasa hivi anasumbua sana. Yani tukubali tukate, lakini shemela wetu bwana ni mzuri, ni mrembo bwana, anavutia, lakini pia kuanzia sura kiuhalisia kabisa kwamba tukirudi katika upande wa mvuto, shepu yake yani anavutia kwa upande fulani vya Alikiba ni kama za kuramba karata dume, kwa sababu iweze kujulikana kwa sasa hivi katika moja ya msanii ambaye anamiliki pia warembo wakali, huwezi pia kumwacha Alikiba King Kiba kwa mrembo Babi Sherry, yani lazima tuzidi kumsifia. Yani tukizidi kusema kwamba tuende kwa shemela yetu ni kwamba sio kwamba ameweza kufuata pesa. Kwa sababu gani? Iweze kujulikana kwamba Babi Sherry ndo moja ya mfanya biashara mkubwa sana ambaye anamiliki baadhi pia maduka pale Kinondoni, lakini pia sio jambo la kutisha yani kuweza kuona Babi Sherry anahongwa na Alikiba, kwa sababu sio kwamba Babi Sherry ameweza kufuata pesa kwa Alikiba, bali tu huenda kukawa kuna mawili, yani inaweza ikawa ni mapenzi ya kweli, lakini pia inaweza pia ikawa ni ustaa, kwa sababu hatukuwahi kumjua Babi Sherry, lakini baada tu ya Alikiba King Kiba ndo kidogo sasa Babi Sherry ameweza kusumbua ulimwengu wa Tanzania katika swala zima la industry, lakini pia katika upande mzima wa tasnia ya kuweza kujulikana katika mitandao ya kijamii. Bwana, noma sana kwa upande wa Alikiba King Kiba. Cha msingi tu ni kuweza kudrop comment zako bwana.